Kwa haina salio mimi wananipaga za bure.
Oa, kata saba ndani hapo chap chap.
Wa beach boy wa baharia.
Oa, sikia.
Wewe unatokea familia kwa nani?
Usiende sasa huko, usiende. Unaona mji?
Hili gorofa halijaisha hili.
Haya nyumbani hayapo.
Mbona lile lizuri? Lile lizuri. Hili baya hili.
Ni mazuri yakiwa yamekamilika ndio waga yanakuwaga mazuri. Ila kama yakiwa hivi sio mazuri, ni zuri hapa.
Sasa kaka, humu ndani hawaishi watu. Eh?
Sijui ila hawajahamia humu wanaonekana. Sio
Ukiambia uchague hili na hili, unachagua hili.
hili ndo zuri.
Na mimi hili na vioo, hili halina vioo. Hili.
Unasikia? Ngoja nimpigie mama.
Mpigie, mwambie tumefika kabisa. Mpigie.
Tumeshafika mjini. Si unaona magorofa?
Sasa mpigie.
Sasa.
Au nimpigie mimi?
Ah, wewe kwako haina salio, mimi wananipaga za bure.
Ah, lisimu ni kubwa.
Wanatupa za bure.
Mpigie. Sasa. Wali basikeli.
Yamebeba madumu. Mji ni mzuri, mji ni mzuri.
Ni pazuri.
Pazuri.
Sirudi nyumbani mimi.
Hata mimi sirudi. Alo mama. Tayari tumefika mjini. Tumefika lakini mama, samaki hatumuoni. Wamemhamisha samaki. Ah, wamemhamisha samaki, wameshamhamisha samaki ndio maana tu.
Mama, unasikia mama? Mama. Na mimi ile redio ulionipa ninayo. Nimekuja nayo mjini. Na majumba yamebebana. Unasikia mama? Mwambie, mwambie.
Unamaliza salio.
Unasikia?
Wacha tukatia hatujamaliza kuongea.
Mwambie, mwambie redio ninalo. Mwambie Sudi ile redio nalo.
Na Sudi mdogo wangu anasema redio leo mpa analo bado. Mama, tulikuwa tunataka utuelekeze wewe ulipokuja huku mjini, uliingia wapi njia ya kwenda kwa mjomba Salumu? Tukiwa hapa tunaenda kulia. Ah, kuna sehemu tutakuta watu ili au watu tukiwashakuta tayari ndio mjomba Salumu yuko hapo. Haya sawa, ngoja tuende. Tukifika kwa mjomba Salumu tutampa simu uongee naye. Haya mama. Mwambie na baba tumeshafika huku. Yaani huku mama mimi sirudi, sirudi nyumbani huko. Kulima viazi mimi sirudi. Unarudi wewe?
Mama sirudi. Amesema tunapitia wapi?
Amesema twende mkono wa kulia. Kulia ni huku huku ambako kuna kula. Haya sawa mama, nimekuelewa. Sawa.
Twende.
Haya.
Oa mali kwa mali leo mwanangu.
Oa, sikia, wewe shida yako wago unanizingua mwanangu, afu sikia. Oa, mimi nitakupoteza mwanangu, afu acha hizo pigo kabisa mwanangu, ukisikia?
Afu mbosi nataka mpigo kama hizo msikie mwanangu.
Oa, mali kwa mali. Oa. Kat.
Mimi nika kiatu kimoja.
Wewe weka zote, weka zote.
Kiatu kimoja mwanangu, kiatu kimoja hivi baria hii.
Oa, sikia nini? Kwele baba unyama. Nitoe dongo kwanza. Oa, kata saba ndani hapo chap chap.
Sio kaniletea pigo kama zilizoniletea siku ile.
Tulia babu, wewe ni.
Mwanangu wasikia?
Sasa si hapa au.
Oh, kama mali yangu mimi nabeba napita hivi.
Wa beach boy, wa baharia.
Wasikia? We Fatuma nini? Oh, sikia, leta, leta.
Wa tulia basi mwanangu, wewe vipi mwanangu, sasa ndio nini sasa wa.
Oh, vipi mwanangu wasikia? Oh.
Kausha wata kuzingoma wewe.
Sema nini? Haina noma kweli baba, unyama tuendelee. Nigei mali yangu.
Lete, unaweka nini? Mishachukua, unaweka nini hapo?
Haina noma baba, fresh.
Unaweka nini?
Naweka dongo mwanangu, naweka dongo.
Ah, mimi situmia kitu kama hivi baharia vipi?
Haina noma.
Weka hata simu fresh.
Fresh. Naweka na nilinda na mwanangu. Fresh. Naweka mkataba kabisa. Afu njoo niletee pigo zako za majini.
Ah, ah, changa hizo.
Tuletea mwanangu vipi? Afu sikia mwanangu nikupangilie sawa. Mimi ndio Mwarabu kitaa kizima anajua kama nimeshanukisha mwanangu vipi?
Tuwaulize.
Natamba uongo.
Tuwaulize hao.
Kaka, shikamo.
Wa nini sicheze?
Ah, vipi?
Shikamo.
Utaanza kitaani au? Shikamoo nini sasa?
Mwani ni maraba vipi? WAKUJA hao.
Ah, kuja eh.
Wanasema manini?
Wa vipi?
Shida nini hapo?
Siwaelewi.
Uelewe nini sasa? Hadi uelewe au?
Wa WAKUJA mwanangu.
Tuwaulize. Unasikia?
Ndio. Wa wapi? Mnaelekea wapi?
Kaka waambie.
Tulikuwa tunataka tuwaulize, tunaenda kwa mjomba Salumu.
Salumu wa nyumbani.
Hapo bondeni hapo.
Mama ni bimuhira.
Eh, enye poti.
Eh.
Iwa muhila.
Eh.
Eh, ni male.
Ewa ni bimuhira ba.
Eh, poti.
Eh.
Eh, karibuni.
Ewa. Ni bimuhira.
Oh, wa nyumbani kabisa mwanangu.
Usiende huko.
Oh, njoo, si wa nyumbani baba, njoo.
Usiende huko.
Poti.
Wanaweza kukuibia.
Ah, huyu ni wa nyumbani huyu. Wa nyumbani huyu.
Sio nyumbani watu
Sio ya kuiba.
watakuibia.
Ah, hawezi.
Mama alisema kwamba ukifika huko usiwape watu vitu vyako.
Ah, simpi, simpi.
Wanaweza kukuibia.
Ni wa nyumbani huyu. Huyu aweza kaiba.
Wa tuji au njoo basi.
Oh, njoo baba.
Eh, kaka njoo.
Mimi siji huko.
Eh.
Siji.
Bado peleka kwangu Salumu.
Huko siji, hawa sio watu wazuri. Anakuambia ni wamuira, pengine ajue atakia vizuri.
Oh, changamkia mgeni basi, pokea mgeni.
Njoo.
Oya, huyu wa nyumbani huyu.
Njoo, njoo basi.
Unasikia?
Oh, tulia ngo mgeni wetu baba.
Ah ah, huyu ndo wa nyumbani huyu.
Sikia, njoo basi.
Oh, sikia.
Kaka.
Sio wa nyumbani. Oh, subiri hapo kidogo.
Tuongee nao unasimama ufanye.
Wa nyumbani huyu mwanangu.
Ingo.
Nizaje huyo?
Ai.
Oh. Airport. Nyamagambo ndio.
Nibuke buke.
Nibukebuke.
Waliye.
Wimole.
Eh, ni mbole. Eh bana.
Nimole kabisa salama. Oh. Sasa uchukue mwanangu, pokea mgeni vipi?
Wewe bwana hata sikio.
Ngoja basi.
Oh, mgeni.
Usiwape hilo begi.
Pigia kwa Salumu mwambie tumefika.
Sasa wao umewafuata hao.
Si nipo hapa hapa nimekusubiri, mpigie.
Sasa usiende sasa sehemu yoyote.
Nakusubiria hapa.
Haya.
Eh. Mpigie mwambie tumefika.
Wewe mpe.
Usiende mbali kuongea nao uwahi kufika.
Ya hii dumu tunaenda kuwekea. Tunakuwekea ndani tu mizigo nini chafu hapo fresh.
Huyu unamjua?
Eh, namjua huyu si mdogo wangu nini kitaa?
Aweza kaiba.
Hawezi kuiba, mpe na simu hapo kama na simu.
Halo.
Na hela nilikuwa nayo.
Eh, mpe anaenda kutunzia ndani hapo, si hapa tu getini hapo.
Mjomba Salumu.
Na mia.
Wewe mpe anaenda kukuwekea na hiyo ndani.
Ai, lete.
Wa muhila.
Namba za simu hizi.
Wa nyumbani. Eh, mpe tunaenda kumpigia nini? Wewe msema namtafuta nani?
Na mia mnanitunzia.
Eh, tunakutunzia. Msema namtafuta nani?
Anko Salumu.
Anko Salumu. Haina noma, si nyumbani hapo. Wewe mpe na simu hiyo.
Simu yangu hii.
Eh, mpe chukua.
Leta simu, kuna mvua huku, utanyeshewa mvua.
Eh. Na kwa kofia hapo mtu akushikilizie.
Hii kofia.
Eh, huko kuna mvua inanyesha sana mgeni.
Ili nilitoa mbali bana.
Wewe usiwaze, sikia.
Unaona?
Na kasaa hapo huko atakubebea, mpe kunanili.
Muda.
Eh, mpe wewe, mpe.
Betri iliisha, alisema anakuja kununua huko.
Oe.
Unasikia?
Eh.
Muitunze vizuri.
Wewe usiwaze, mimi si kitaa mdogo wangu.
Eh, mama alisema watu wasiniibie ile. Yaani ile ndio ni ya bei.
Kiomboi ni hapo. Sikia. Sikia, mgeni hilo shati.
Eh.
Kuna matope huku, mgeni hilo shati.
Eh, wageni wakija wanavua mashati.
Wewe tulia, unawaza nini baharia?
Eh, wewe mgeni tula, wewe tula.
Eh.
Wewe Wamwila. Eh, poti. Wa nyumbani huko. Mgeni hilo shati. Chafu. Na wewe mgeni ndugu yangu, mgeni.
Na hili mimi.
Eh, wewe mgeni mpatie.
Ah.
Eh, msaidie tu kwa mgeni.
Msiniibie.
Ah, wewe wewe wa nyumbani kabisa poti.
Nani bora na huwezi kuibiwa.
Wewe nakuamini wewe, lakini hili mimi siliamini kabisa.
Eh, wewe mimi wa nyumbani. Wamwila.
Tulia basi, mwamini nani?
Mama univua hata nivua.
Eh, wageni na hapo mimi sikia.
Kumbe wageni wanavua akija huko.
Na kiatu hiyo kuna matope tunakoenda.
Eh.
Eh, mpe. Oh, changamka basi, kuna nili mgeni, mpe na hicho kiatu.
Nikiwa libaki pepe.
Eh, wewe usiwaze kuna matope huko, unaona sisi tumevaa nini chini. Wewe mgeni hicho kiatu.
Unanitunzia?
Wamwila, wa nyumbani.
Wasiniibie. Wewe mwila.
Eh, Wamwila. Kigoma moja hiyo ni nyumbani.
Nibaki sina kitu.
Amagambo ni bukebuke.
Na ile 500 umechukua
Na mkanda.
Kamkanda kabisa.
Eh.
Kamkanda akaweka watu na mchana. Toa.
Namkala tena.
Mpe anaenda kutunzia.
Alafu sikia.
Utunze vizuri.
Ngoja.
Hii funguo ya wapi?
Achana na ufunguo.
Ngoja basi. Hii funguo.
Ufunguo alinipa mama.
Nenda kukutunzia si nyumbani hapo.
Utunzie.
Alafu sikia, wewe tusikilizie hapa hapa, sisi tunakuja chapu tupeleke mizigo kuna mizigo hapo ndani.
Mnalirudia?
Chapu tunakurudia wewe tu la hapa hapa.
Au kutunzia subiria. Kaa kwa hapo, kaa kwa hapo.
Kaa tu hapo. Wamwila.
Wewe Mwila.
Naenda kuweka ndani mizigo bana.
Muwai sasa.
Haina noma sasa.
Muwai nimewasubiria hapa hapo.
Tula tu hapa hapa. Wamwila. Tunakuja.
Ondoke basi na yeye.
Vipi baba wewe?
Muwai sasa.
Eh?
Kaka.
Eh.
Sasa ulikuwa umeenda wapi na wewe bana? Nimewapa ameenda kunitunzia zile nguo zangu.
Ehe, tayari.
Nini?
Basi bakwibiye.
Wamechukua. Wamechukua. Na patoye.
Tayari. Ah.
Na viatu.
Na viatu.
Na redio.
Na redio mama, utailipa, utajua mwenyewe utailipa. Mimi ndio maana nilikuwa sitaki kutembea na wewe kwa sababu ni mshamba. Yaani wewe utamlipa mama, utamlipa. Mimi nilikwambia hapa mjini wakichukua vitu hawarudishi. Wameenda kutunzia.
Na 500.
Wala huviku, yani hawarudishi.
Na 500.
Na 500 mbona umewapa nauli ya kwenda kwa nani, kwa mjomba Salumu?
Na 100.
Na 100
Zilikuwa mbili. Ye. Jamani. Kaka, tunafanyaje? Na shati.
Wewe ushaona, umeshaibiwa. Ah, njoo hapa nikuelekeze.
Kwani wamechukua?
Wameshachukua havirudi. Njoo nikuelekeze.
Na 100 wamechukua.
Yaani hapa mjini hawaachi kitu. Wamekuacha wewe tu maana wanajua ni mzigo.
Baba we, jewe bagabo.
Ehe, labda tumuulizie.
Tumuulizie huyu hapa. Kaka, shikamoo.
Dada shikamoo.
Yeah, leo kali. Sasa mbona huyu yuko hivi?
Ehe, mdogo wangu ameibiwa. Yaani kuna watu walikuwa wanacheza hapo karata, wamemdanganya kwamba njoo wewe wa nyumbani.
Ameibiwa.
Amewafuata, mimi nimemwambia asiende.
Na shati na redio na shati wamechukua.
Kaibiwa, kila kitu amemuibia.
Ameibiwa.
Kila kitu ameibiwa.
Na viatu wamechukua.
Mimi mpaka najuta kuja na mtu ambaye ni mshamba mjini. Yaani
Jamani hapa mjini.
Kwa kwani nyinyi mnaelekea?
sisi tulikuwa tumekuja hapa mjini, tumefika leo asubuhi, tunamtafuta mjomba Salumu.
Tumeshukia stendi pale ya Nyegezi.
Mmesema mnaenda kwa Salumu.
Ehe, kwa yule Salumu ambaye ana majumba, ana magari.
Ana magari. Nyie vijana wake.
Ehe, sisi
Tumetokea stendi. Tumetokea Kigoma.
Mmeshampigia?
Tumempigia lakini hapatikani.
Emlete, leta nimpigie.
Mtafute namba zake hizi hapa.
Anaweza kumpata eh.
Anampata au ni wa mjini, wanajua mitandao ilipo.
Tena mitandao yote, sio mitandao ilipo, mitandao yote.
Si unasikia?
Amevaa nzuri. Nguo.
Wewe ulioibiwa sawa? Waliokuibia. Si mmoja kwa amevaa koti afu mfupi hivi.
Ana kofia.
Ana kofia leusi.
Ile leusi limezunguka hivi.
Sasa sikia. Wewe nenda hapo nje umeona? Wapo hapo dukani, hapo dukani hapo. Na duka liko hapo mbele hapo. Wewe nenda hapo.
Wa.
Wewe nenda hapo mbele tu hapo utawakuta hapo hapo. Si mmoja amevaa koti kubwa hivi. Huyo huyo yuko pale amekaa. Hapo sikia. Leta na begi leo nikusaidie, maana najua umechoka.
Umejua?
Yaani nimejua kabisa.
Umejua watu wa mjini wanajua hali ya mtu.
Na ninajua hujala. Ngoja
Na njaa yani hapa nasikia kama vinarukaruka tumboni.
unaona tumbo hilo limepungua. Ngoja niende hivi nikirudi nikuletee sana msosi sawa?
Wewe nenda afu uje naye mjomba Salumu mwambie hivi, wajomba zako wewe ambao mnatoka tumbo moja na wamekuja kuangalia wako kule chini.
Haina noma, msikilizie rafiki yako hapa. Mimi hadi nakuja tuna mawasiliano chako.
Huyu mdogo, huyu sio rafiki yangu, ni mdogo wangu.
Kumbe ni mdogo wako kabisa. Basi haina noma, msubirie hapo.
Ndio namsubiria hapa, ameenda kule.
Nakuja na anko wako ana gari fulani jeusi hivi sawa? Narudi.
Haya sasa ujitahidi uwahi.
Haina noma, narudi.
Sawa.
Haya.
Ufanye haraka uje, ufanye haraka umtafute, ukishampata uje naye.
Kaka.
Mbwira noni?
Limeenda wapi lile? Limenidanganya.
Ameenda kumtafuta mjomba Salumu, amesema mnara huko pale. Na ameenda kumtafuta kule. Na amechukua na begi langu, anasema kwamba atakuja nalo na mjomba Salumu.
Na simu amechukua?
Nimempa simu yangu aende kumtafuta mjomba Salumu.
Amechukua.
Tayari na wewe. Tayari.
Tayari.
Umeibiwa.
Tayari.
Tayari umeibiwa na wewe.
Tayari na mimi.
Umechukua. Umechukua na begi.
Ah! Na begi nimempa, amesema kwamba zote.
Na nguo zako ziko humo wamechukua. Tayari na wewe. Simu ya 200,000 wamechukua.
Simu ya
Jamani. Wewe umempa. Wamechukua.
nimempa.
Hapa mjini jamani.
Lakini ameniambia kwamba anarudi.
Harudi, nimekudanganya.
Na mimi amenidanganya.
Haji huyu. Kama wale walioniibia.
Sasa mimi nataka twende huku, twende kule ambako simu imeenda. Simu ndio kila kitu. Bila simu hapa mjini wanakuambia umpati mtu. Huku kila mmoja na mambo yake.
Ile wamechangamka.
Huku ni haraka. Si mama alituambia kabisa kabisa. Mkifika mjini msimpe mtu begi.
Ukamwangalia sasa huyu.
Twende huku tukamwangalie huku. Hawa wajaja.
Ukamwangalia wa kwako huku.
Ah. Kama mimi mwenyewe nimeshachoka, nimetembea hapa, nimetembea sana. Alafu nimeshachoka.
Alafu na hili liangu Salumu sijui liko wapi.
Alafu mimi mwenyewe Anku Salumu mama alituambia kwamba tukifika huku mjini kila nyumba ni ya kwake, lakini sijamuona. Na alisema kwamba hatuwezi tukafika hata mbali kwamba tunakuwa tumeshamuona, lakini sijamuona mpaka tumetembea.
Alafu alipatikani.
Hapo hapatikani.
Kaka nimechoka mimi.
Kabisa, hata mimi mwenyewe nimechoka, natamani kukaa.
Tupumzike kwanza.
Tukae hapa. Tukae kwanza hapa.
Nimechoka.
Hata mimi mwenyewe nimechoka. Wewe unafikiri tumezunguka sana.
Kaka, sasa tunafanyaje?
Alafu mimi mwenyewe naanza kusikia njaa.
Na mimi na njaa.
Suna yani sijui mjomba yukoje. Yeye najui kama wajukuu zake tunakuja. Kweli?
Yaani kaka mimi nimechoka.
Hata mimi mwenyewe nimechoka, alafu nahisi njaa.
Pumzike.
Kaka.
Kaka.
Vipi, kuna nini?
Kaka samahani, tuna shida.
Mna shida gani?
Kaka,
Kaka, sisi tumetoka Kigoma nyumbani. Tumekuja hapa mjini kumtafuta Anko Salumu.
Yaani mmetoka Kigoma kwa miguu?
Ah, tumekuja na gari tukashukia hapo kwenye gezi.
alisema Anko Salumu yuko
Mnajua hapa ni wapi?
Ah, hatujui.
Kweli mjini shule.
shule.
Tuko wapi?
Hapa ni Buhongwa.
Mama alisema tu Nyegezi.
Ni sawa, mmesema mnamtafuta nani?
Anko Salumu.
Anko Salumu.
Anko Salum yule mwenye magari mengi na majumba.
Huyo huyo.
Huyo huyo. Unamjua?
Anakaa kata jirani. Ila kuwapeleka sasa hivi mimi siwezi. Cha kuwasaidia sasa hivi inabidi nikawahifadhi nyumbani kwangu, alafu mkiwa nyumbani kwangu taratibu mtakuwa mnamtafuta mjomba wenu. Sijui kama mmenipata.
Tunaomba tusaidie kaka. Tunaomba tusaidie.
Tumeshaibiwa kila kitu.
Alafu mimi nahisi na njaa tumboni.
Wewe umekula?
Bado na njaa.
Wewe?
Na mimi mwenyewe sijala, ndio maana nakwambia.
Basi twendeni kwangu, mnaweza mkapata chochote kitu, si ndivyo?
Huyu anaonekana ni mwema, ni tofauti na wale ambao walikuwa wanatuibia. Wale ambao wametuibia sio wema wale.
Haituibii.
Mimi nilikwambia usiende kwa wale ukanibishia. Si unaona huyu ni mstaarabu.
Twendeni. Wewe nani?
Mimi naitwa Maduhu.
Wewe unatokea familia kwa nani?
Mimi Sudi.
Sisi familia yetu ya mzee Nashoni.
Nation ndio Kigoma huko.
Kigoma.
Kijijini.
Ubalozi wa nani?
Sasa ubalozi mimi sijakulia nyumbani.
Hatuvijui hivyo.
Tulikuwa porini tunachunga ng'ombe.
Basi sawa, twendeni.
Sawa. Huyu ni mtu mwema. Nikwambia sawa sawa.
Twendeni sasa.
Ni mtu mwema.
Ila inatusaidia.
Anatusaidia huyu.
Unabaki nyuma, twendeni.
Tumefika.
Ndo hapa nyumbani.
Asante sana.
Karibuni.
Asante. Wameweka manini chini?
Karibu, karibu, karibu.
Uvue viatu. Wewe, vua viatu.
Hapana, njoo tu hivyo hivyo.
Pazuri hapa. Vua unachafua.
Sawa.
Karibuni.
Hivi alafu nyumbani sijawahi kuviona.
Ni pazuri.
Jamani, hapa ndio nyumbani.
Au ndio mjomba Salumu?
Hapana, mimi ni Aiza.
Ah.
Huko kote wananijua.
Nashukuru.
Jisikieni mpo nyumbani. Kuweni huru kabisa. Chochote mnachotaka.
Asante.
Sema kulikuwa kuna machungwa yameisha.
Asante.
We Loni, Mwarabu.
Kaka. Najiona.
Leteni maji ya viti, kuna wageni hapa.
Kuna sasa ndio hiyo hata mzima tu.
Leta maji, hutokula mchana. Jamani, kweni na amani, hapa ni nyumbani.
Asante.
Kuja tuwaje wadogo zangu. Mpate kidogo maji.
Kaka, najiona.
Ah, unajiona?
Ah, kawaida, kawaida.
Sasa nijiangalie na mimi.
Hilo ni dirisha hilo, angalia msije mkapasua.
Au! Ni dirisha.
Kwani hujui sasa?
Zungua sana.
Mnalala. Teni maji.
Sasa tunapeleka bana.
Vipi, mnajua?